Nilipata taarifa kutoka kituo cha polisi kama mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Katavi. Nilikuwepo kituoni kwa kuhojiwa. Nimekaa kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Nilikuwa na mahojiano na viongozi wa jeshi la polisi. Nimetuhumiwa kwamba nimetoa taarifa za uongo na kutoa taharuki kwa maana ya kufanya uchochezi. Ndio tuhuma ambazo nimekabiliwa nazo. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo nimeweza kuwasikiliza na nimeweza kujenga hoja zangu. Kwa hiyo tumejeshi la polisi tu ni namna gani watakavyofanya. Kama nitapatikana na hatia basi nitapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ndio hivyo. Na hii imetokana na ile habari ya tarehe 17. Nilikuwa katika kituo cha redio, nilitoa speech ya maelezo yanayohusu hali ya siasa katika mkoa wetu. Kwa hiyo nadhani wao kwa tafsiri waliona ni jambo ambalo linaweza likawa ni la uongo na taharuki, kwa hiyo ikabidi waniite. Kwa hiyo nilikuwepo kituoni pale zaidi ya masaa 7. Na nimeachiliwa, niliondoka kituoni kuachwa pale saa 10 na kitu kama saa 11 hivi jioni. Na nimetakiwa nipeleke ushahidi hasa wale watu ambao wamekumbwa na hiyo kadhia, na mimi nimesema niko tayari. Hiyo tulikuwa tunazungumzia, kulitokea tatizo. Kwanza kuna genge moja ambalo mimi nilizungumza liko kule Tanganyika, ambalo linafanya uhalifu wa kuvamia nyumba za watu usiku na kupiga na kuua. Kwa hiyo mimi nilizungumza hiyo hali, kwa hiyo ikaonekana nimetoa taarifa za taharuki kiasi ambacho imekuwa ni shida, na inawezekana wao walihisi wanasema ni taarifa za uongo.
Kuna mwandishi mwingine alinipigia simu nikamwambia mimi niko safarini, bado sijajua, nipo safarini, nipo mbali na hapo Mpanda.